Na kwingineko, tume ya kupambana na ufisadi humu nchini EACC imekutana na afisi ya kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko katika njia ya kutafuta muafaka wa swala la ufisadi humu nchini. Huku haya yakijiri, alikuwa waziri Felix Koskei alifika mbele ya tume hiyo. Hussein Mohamed anatuarifu zaidi.
Katika afisi za tume ya kukabili ufisadi EACC, aliyekuwa waziri wa kilimo Felix Koskei akiandamana na mawakili watano alifika ili kujua kiini cha kuorodheshwa kwenye ripoti iliyowasilishwa kwa rais. Aidha, baada ya mazungumzo na mkurugenzi wa uchunguzi katika tume hiyo, Koskei aliondoka.
Tumekutana na director wa investigations yule ana uchunguzi, na ameniambia kwamba nirudi Alhamisi saa 3, alafu watanionyesha allegations, na tena labda kama itawezekana tuandike statement.
Haya yakijiri, jopo maalum linalowashirikisha maafisa wa afisi ya kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko na wale wa tume ya EACC limeundwa leo. Haya yameafikiwa baada ya Keriako Tobiko kukutana na Halakhe Waqo, afisa mkuu wa EACC. Vilevile imeafikiwa kwamba jopo hilo litajumuisha maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai CID ili kufanya uchunguzi thabiti kuhusu mawaziri na wakuu wengine serikalini waliotajwa katika ripoti iliyowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Uchunguzi huo unaendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa viongozi na hasa magavana. Mapema leo, gavana wa Bomet Isaac Ruto akiwa katika hafla mjini Bomet amesema madai yaliyoibuliwa na serikali kuu kumhusu hayana ushahidi.
I have looked at this document, which is the annual report for Ethics and Anti-Corruption Commission for 2013-2014. And I have not seen anywhere here where Bomet is mentioned, or myself, or anyone.
Mjini Eldoret, mbunge wa Moiben alitajwa katika orodha hiyo pia amekashifu vikali.
Kuna watu wenye wako corrupt Kenya, lakini hawaangaliwi. Lakini unakuta watu wenye walikuja juzi, corruption yao inatoka wapi? Kama kuna watu wenye mawachilio hapo awali, tunataka tuangalie.
Lakini katika kaunti ya Bungoma, gavana Kenneth Lusaka ambaye hakutajwa kwenye orodha hiyo amefanya mabadiliko kwenye serikali yake.
Concerns have been raised about not following policies that have been approved. Already we are getting reports from audit that a lot of money is being spent on administrative purposes as opposed to, say, implementation of the funds that are being voted for.
Lusaka anasema kuwa hii ni ishara ya kukabili ufisadi kwenye serikali yake. Hussein Mohamed, KTN Leo.